Just tu ni kudate.
Mm.
Tukaendelea hivyo, mi na pass, pia kijana pia yeye ana pass. Sasa sisi wote tuko,
Mhm. Mko ile ligi yenu sasa machopi.
yeah.
Ehe.
Yeah, ndo sasa tukaendelea hivyo, niko form 4,
Mhm.
nimemaliza shule.
Bado unang'ang'ana na hii relationship.
Yeah, tayarisha sasa chai. So mi napika chai, nikakuja like napata mamangu kwenye alikuwa ameketi kwa hii kiti, sijui ameenda kukaa kwa huyo kijana.
Mm. Wameketi kwa pamoja sasa.
Yeah,
Ai, ama Milka, ama ni stori zilichacha wakaamua wakae pamoja.
mi hadi siku like unajua sasa mi bado niko shule, so sikuwa nataka kukuwa na hiyo mind.
Mm. Mhm.
Hiyo mind. Mi nikamwambia sawa. So unajua sasa ameenda meeting, nikamfuata. Like unajua sasa bwanangu ako mbele yangu, so mimi nilikaa ndo sasa nikaenda sasa kwa hiyo place yenye niliona venye amemwambia.
Mhm. Mhm. Yeah.
Kwenda naenda napata my mom with my man wakiwa pamoja, imagine kwa table moja hivi, kufungua tu hivi mlango, like napata mom with bwanangu, mamangu ana hadi nguo, wote like wamekaa tu hivi kwa kitanda.
Mhm. Mm. Mm. We?
Nikakuwa like ah ah, ni mimi naona vibaya.
Kai.
Nikakuwa nimetoka nje nini, nikatoka nje kwanza, nikarudi tena nikachungulia, naona bado bwanangu.
Mm. Mhm.
Sasa bwanangu anaanza
Hello sasa.
poa.
Na una smile. Mtu usmile kwa mashida lakini. Lakini watu husema mtu asikae shida zake. Si vizuri unaenda ukikaa ni kama ni wazimu ati juu sasa kuna heartbreak ama nini. So mi naitwa Mercy, huwa naweza kuketi chini na watu nisikie story yao, maana siku hizi watu wanapitia through a lot, especially mahali unapata hakuna mtu anajali mwingine, ikuwe ni mzazi, ikuwe ni ndugu. So kabla tuweze kuendelea, ningeomba ujitambulishe, utuambie we ni nani na uko area gani.
Mi kwa majina naitwa Milka Wanjiru.
Mhm.
Like hii area ama kwenye nimetoka?
Umetoka wapi?
Oh, nimetoka place ni Murang'a.
Mhm.
Na hapa nipo niko Thika.
Mhm. Okay. So Milka, maisha yako inaanzia wapi? 'Cause kuna vitu mtu anaweza pitia kwa maisha, either zikubreak ama zikubuild. So ningetaka utupeleke through your story tuweze kuelewa ilianzaje.
Maisha yangu inaanza nikiwa mdogo.
Mhm.
Yeah, nikiwa mimi, nikiwa mdogo and my mom.
Yeah.
Yeah. Nimezaliwa kwa Murang'a, kwa na mom.
Mhm. Mhm. Mhm.
Like mama alikuwa anapita maisha ngumu.
Mhm.
Nilikuwa mdogo.
Okay.
So bado brother yangu hakuwa amezaliwa, but mamangu aling'ang'ana.
Mhm. Oh, mko wawili.
Yeah.
Okay.
But hiyo siku mamangu bado hakuwa amepata mtoto.
Mhm.
Ndio sasa mamangu like akapata boyfriend.
Mhm.
Nilikuwa shule, bado nilikuwa naenda shule na mashida.
Mhm.
So wakati mamangu alipata sasa huyo boyfriend, nikakuwa like at least naenda shule.
Mhm.
Akaendelea hivyo, mamangu akapata mimba, akazaa.
Mhm.
Like wakakuwa like ukiwa na huyo bwanake, bwana anamchapa.
Mhm. Mm.
So wakaachana. So mamangu akakuwa single mom na watoto wawili, mimi na brother.
Oh, wakati wa hii relationship sasa ndo Huu brother sasa alipatikana.
Yeah. Sasa tukakuwa mimi na bradhangu. So mamangu akakuwa like anafanya tu kazi ya kibarua. Mi naenda shule, bradhangu bado ni mdogo.
Yeah. Life ilikuwaje?
Life ilikuwa so hard. But nilisoma. So tukakuwa like mamangu ana struggle like hadi hizo time nilikuwa class 8. So mamangu aka like tukapata kibarua. Sasa unajua sasa nimefukuzwa, naenda shule, nafukuzwa, nakuwa like so wengine wako mbele yangu. So mamangu akapata hiyo kibarua, tukaenda na yeye. So tukakuwa tunafanya kazi na mamangu. So ndo mamangu akapata hizo pesa, tukaenda kwa principal na nilikuwa na balance kubwa sana. So mamangu akaenda akaambia principal atalipa nusu ndo ningi sasa ni at least nisome some juu ya exam. So mi nikasoma soma, exam imefika, so principal hataki hadi nikifanya exam, like sasa ilikuwa like ni siku 3 ndo sasa tuanze exam.
Kai, bado uko na school fees sijali.
Bado sija clear balance. Principal ananiambia siwezi fanya mtihani kama nikana hiyo balance. So nikakuwa like maisha sasa, nikakuwa like sasa mi nitafanya aje ama niache hii shule. Sasa mamangu akaenda, ndo sasa tukapata hiyo kibarua, tukaenda, mamangu akakopa pesa. Sasa principal ndo akaitikia sasa nifanye exam. After kufanya exam nilipass by that. Yeah, nilipass by the grace. Nilipass. Sasa ndo after hapo unajua sasa mtu ukiwa na balance huwezi chukua nini result.
Oh, ehe.
Yeah. So sasa hiyo siku nilikaa one week home. Ndo sasa nikapata mtu mwenye ananisponsor. So unajua nilipass. Akakuja akanilipia, mi nikachukua result. Ndo sasa nikaenda sasa nikajoin high school. High school, mi nimesoma high school, by then nimepass pia nikiwa high school pia, bado ananisponsor, bado brother yangu bado ako shule. So by the brother yangu pia aliingia shule. So bado naendelea kusponsiwa.
So sasa maisha iko sawa cause unasponsor na mamako tu anasomesha brother yako mdogo.
Yeah. So mtu unajua sasa ananisponsor. Nikakuwa nikiwa form 3. Form 3, so kuna wakati nilikuwa form 3. Like unajua pia nilikuwa shule sikuwa na hii tabia ya vijana. Mi as in, nikiona tu wasichana wengine wakiwa na vijana mi nilikuwa like ah ah.
Wanafanya makosa.
Wanafanya makosa. So mi nilikuwa like ah ah, sitaki, nataka tu nisome. Ndo at least nitoe mamangu kwenye ako. So mi nilikuwa like hadi kijana akinishika hivi, nasikia ni kama like hadi naenda nilikuwa na feel tu guilty, sijui hivyo. So sikuwa na story na vijana. Mi nimesoma form 3 sasa. So hiyo wakati tulikuwa form 3. So nilikuwa form 3, kuna wakati tulikuwa na games shule tofauti tofauti. Unaona? Ndo sasa mi ndo nilikuwa ndo sasa hiyo siku as in, sijui ni miracle ama nitasema ni nini. Nilipatana as in, kuna kijana tulipatana. Bebe kijana tulipatana na yeye like hadi nilikuwa tu namwangalia, sasa huyu anataka nini, ananisalimia mi sitaki.
Eh, venye wasi hupatana wakiwa funky.
Eh. So jami amenisalimia namwangalia tu. Tukaendelea hivyo, nikasoma, tukakuwa friends na huyo kijana. Kuwa friends, kuna wakati huyo kijana alikuja akanipropose, akaniambia sijui ananitaka.
Aya.
Yeah.
Na sasa mlipatana siku ya games, mlirudi kupatana aje tena?
So unajua tulipatanaje? Like mi sikuwa najua kama anaishi hiyo place yenye mimi mamangu anaishi.
Oh.
Yeah, ndo sasa mimi like nilikuwa after tumefunga shule, ndo sasa nikapatana na huyo kijana. Tuendelee hivyo, tukakuwa tuna date, but nikamwambia tuna date but hakuna kitu ingine. Just tu kudate tu.
Hey, good girl.
Just tu ni kudate. Tukaendelea hivyo, mi na pass, pia kijana pia yeye ana pass. Sasa sisi wote tuko
Mko ile ligi yenu sasa machopi.
Yeah. Yeah, ndo sasa tukaendelea hivyo, niko form 4. Nimemaliza shule.
Bado unang'ang'ana na hii relationship.
Yeah, bado tulikuwa na huyo kijana. Eh. Nimemaliza shule. So mi unajua sasa after kumaliza form 4, like mi nilikaa mwaka. Ndo
Na hii mwaka unafanya nini? Unajihusisha na nini?
Hii mwaka nilikaa nilikuwa nimeajiriwa. Plus unajua bado sikuwa nimechukua ID na but nilikuwa nafanya kazi.
Oh.
Yeah, nilikuwa nafanya kazi. Ndo sasa nikakuja huyo mwenye bado alikuwa ananisponsor. Ndo akanisponsor bado niingie sasa
Campus.
Niingie campus. Yeah. Nikaingia campus. Mi like hadi bidhaa Nikimaliza form 4, bidhaa huyo kijana sijui like alikaa almost hiyo mwaka kama simuoni, sina simu ati venye naweza mcall.
Uliachana na job?
So nikakuwa like maybe sijui kwenye alienda. Ndio sasa after sasa hiyo siku nilijoin hiyo campus, sikuwa najua kama hiyo kijana ako bado kwa hiyo campus. Kumbe alijoin bado mbele yangu.
Hey.
So mi sikuwa najua. Ndio sasa hiyo siku tukapatana. Maybe sasa ni miracle. Tukapatana.
Ilikuwa ni mapenzi inawavuta.
Eh, inatuvuta. Inatuvuta tukiwa, yani ilikuwa maybe ni magnet, so inatuvuta. Ndo tukapatana. Sikuwa najua kama huyu kijana pia anasoma akifanya bado kazi. Yeah. So kijana anasoma bado akifanya kazi. Tukaendelea hivyo bado relationship yetu ikaendelea. Yeah, tukaendelea hivyo.
Na huu wakati mmepatana, mmeendeleza tu, hata hamjali mwingine alikuwa wapi na mwingine wapi.
Mi hadi sikuwa nafikiri. Like unajua sasa venye nilimuona nilifurahia, hadi sikuwa nafikiria about kwenye alikuwa. Yeah, nilikuwa as in furaha. Yeah. So tukaendelea tu hivyo, mi nasoma, kijana pia anasoma, akienda kazi. Tukakuwa as in huyu kijana as in pia ananiambia maybe akimaliza shule ama tukimaliza shule atanioa hivyo. Mi nasema nikimaliza shule yes, naweza itikia nioe. Tukaendelea hivyo, ndo sasa kuna siku nilikuja nikaambia like sasa unajua naenda home, nikaambia mamangu, "Mom, like kuna kijana ninataka nimlete home." Ni as in tulijuana naye kutoka form 3. Unajua form 3 ninamtrust na najua tu vizuri, namjua. So nikauliza mom kama naweza mleta amsalimie. Yeah, mamangu hakuwa na shida. Mamangu akaniambia nimlete, nikamleta hiyo siku. Like mi nilikuwa kwa nyumba, najua sasa nimemleta amesalimia mamangu. Sasa yeye ameketi kwa hiyo kiti, mamangu ako huko. So najua siku na mgeni ni lazima umpikie chai. So mamangu nikaenda nikapikia, nikaenda kitchen sasa kutayarisha sasa chai. So mi napika chai, nikakuja like napata mamangu Kwenye alikuwa ameketi kwa hii kiti, sijui ameenda kukaa kwa huyo kijana.
Wameketi kwa pamoja sasa.
Yeah.
Ai, ama Milka, ama ni stori zilichacha wakaamua wakae pamoja.
Mi hadi siku like unajua sasa mi bado niko shule, so sikuwa nataka kukuwa na hiyo mind mingi. Sasa nikaachana tu nao. So unajua mamangu sasa venye amekuwa kwa hiyo kiti, sasa mi nimetoka kitchen nimewaletea chai, napata mamangu amekuja ameketi hapa. So like nikakuwa like, "Mom, kwani ni nini umetoka kwa hii kiti unakuja kwa hii kiti?" Like unajua sasa mi nikakuwa like kwa mind yangu, unajua sasa sitaki kujipea stress mingi. Nikaona tu like maybe mamangu anataka tu kumjua. Yeah. Ndo sasa nikaachana tu na hiyo story. Ndo sasa nikakuwa like unajua ninaenda shule bado na bado tuna kwa hiyo kijana naishi sasa kwa nyumba yake pia. Nimeshatoka kwetu bedha, nikakuja kwa hiyo kijana, mi naenda shule, huyo kijana bedha ashamaliza. Yeye anaenda kazi, mi bado nasoma, bado niko kwake.
Oh, huyu boy anafanya kazi?
Yeah, anafanya kazi.
Ala, huo ni kaa ulikuwa na nyota.
So kijana anaenda kazi, mimi bado naenda shule. Sasa ikakuwa like kuna siku moja bradhangu alikuja kunitembelea. Bradhangu sasa huyu mdogo akakuja kunitembelea, akakuwa like ananiambia ati mbona naonanga huu nini huu bwanangu akiwa na anakuja huko home, mbona hamkujangi pamoja na yeye?
Bwanako anaenda kwenu?
Ati mi bradhangu ananiambia ati anaendanga kwetu. Mi nikakuwa like anaendanga kwetu na mi sijui.
Hakuna hata siku amekwambia ati ameenda huko?
Aje? Hakuna siku yenye ameniambia ameenda kwetu, so mi sikuwa najua. Unajua bado mi sitaki like nikakuwa like nikaa bradhangu ananidanganya. So mi sikutaka kujiwekea hiyo stress. Mi bado nataka tu nisome ndo at least ni pass ndo nipate kazi nzuri. Nikakuwa like bado bradhangu
Uliamini kitu kalisema?
sikuamini.
Eh.
Sikuamini juu unajua naona bado bradhangu ni mdogo. So mi sikuwa naamini, sikumwamini, but nilimwambia nitajua. So usiambie mum na mi sitaambie, sitauliza bwanangu. Yeah. Sikumuuliza hadi bwanangu. Bwanangu akakuwa anaenda kazi, mi naenda shule, nakuja bado home. It's like ninakuwa like kama bradhangu ni kunidanganya, alinidanganya ama ni lakini unajua sasa sitaki kuwa na hiyo nini stress. Unajua sasa bradhangu alikuwa akakuja akanitembelea sasa. Ndio sasa akaniambia nikaa naonanga bwanako anakujanga huko home. Ndio sasa nikakuwa anakujanga huko home na mi sijui na hajai niambia. Nikaona bradhangu ni kama sasa unajua ananidanganya. So unajua sikumwamini juu bado ni mdogo. Ndio sasa like ile mahasira nikaambia bradhangu asikuwa anakuja huku. Ndo bradhangu like ikakuwa like naona venye bwanangu alikuwa like kitambo anakuja mapema, ananiletea gift. Siku hizi hiyo siku sasa aniletei, like ana behave mtu mwenye hadi hataki kuniongeresha, hana time na mimi. Hadi tukiwa kwa bed nikimshika hataki hadi nikimshika. So nikakaa nikafikiria kama venye brother yangu aliniambia ni ukweli. But unajua sasa sitaki kujipea stress mingi. Mi nafikiria bwanangu anaweza kuwa ya like ana nini like ako na mama yangu. So mi naona hapana. Ah ah. No, ah ah. Unajua sasa sitaki kuwa na hiyo stress. Sasa tukaendelea hivyo.
Bwanangu pia anakuja, ana time na mimi. Vile vile tu nikimfungulia mlango yazini ananipita tu. So unajua bado nika na stress. Sasa mimi nikakuwa unajua bado ninasoma. So unajua sitaki kujipea hiyo stress. Nikakuwa sasa wakati so wa graduation najua. Ikakuwa like sasa unajua tunapigwa picha. So inakuwa like mama anataka tu kaa tu hapa karibu na bwanangu.
Wakati wa photo session.
Yeah. Sasa mi nikipigwa picha, unajua sasa tunapigwa picha na bwanangu. Mum tu ako hapo karibu. So like naambia mum ni nini? Mum ake unataka kuniaibisha. Mamangu anaanza kusema kwani hutaki nikipigwa picha na son in law? Nikaona tu acha tukae tunapigwa picha. Sasa wakati sasa kwa chakula, sasa mum pia anataka kuserve bwanangu. Imagine.
Huyu mama alikuwa daring.
Yeah, mama, lakini unajua sasa ni mamangu so mi sikuwa nafikiria vibaya, but so like inakuwa mamangu anamserve, nikaitikia tu mamangu aserve bwanangu. Ikakuwa hivyo, bwanangu changes, ana change. Mi unajua sasa nisha graduate, nimepata kazi. Bado niko na bwanangu.
Na ngoja kwanza, kuna time yoyote uliwahi kaa na mamako like umwambie the things una notice kwa bwanako?
Ah ah. Sijai kaa na mamangu nikamuuliza. But bwanangu venye nilikuwa naona kuna changes like kuna wakati bedha nishamuuliza kama anaendanga home, akaniambia zii. So nikakuwa like maybe bradhangu ana overdo sasa.
Ni kaongo.
Ni kaongo. So sikuamini bradhangu. Sasa hiyo siku nilikuwa home. Ndio sasa bradhangu akakuja tena. Imagine mara ya tatu. Akaniambia hivyo tu the same same story. Ati mbona ati anaonanga bwanangu anakujanga home. Ah, najua bado mi siamini bradhangu. So tukakaa tukaongea na bradhangu.
Anakuambia tu bado bwanako anakujanga.
Yeah, anakujanga. But unajua sasa naona nikaa naanza kuamini bradhangu lakini simwamini juu bado ni mdogo. So but unajua sasa venye bwanangu ana react, venye alikuwa anakuja mapema anakuja late. So unajua hiyo change sababu inafanya bado nafikiria maybe nini huyu bwanangu nikaa na date na mamangu. So wakati kuna time unajua sasa nishapata job. Kuna time niliamka like na feel tu vibaya. So mimi bado najua anaendelea na kazi, bado bwanangu pia anaendelea na kazi. Unajua saa maisha inaenda tu ikisonga. So kuna bado time bradhangu alinipigia simu. Akaniambia ati nimesikia mama akiongea na like akiongea na simu akisema juu mi ni kama bradhangu aliniambia ni kama hiyo sauti alisikia ni kaa ya bwanangu. Ndo sasa akaniambia bradhangu amesikia. Sasa amesikia mamangu akisema wapatane mahali fulani. So unajua sasa mi bado nini siamini, bradhangu nikamwambia sawa. Ndo sasa unajua sasa bwanangu anaoga huko. Ndo nikaangalia simu yake. Ndo sasa nikaona hiyo text. Akisema sijui wapatane mahali fulani. Bwanangu ametoka kwa bafu. Unajua sasa hadi siku react kitu. Yeah, sitaki sasa ajue kama nilikuwa nimeshika simu yake. Kwa hapo bwanangu amejitayarisha. So unajua sasa pia anajitayarisha haraka haraka. Akaenda like akaniambia yeye kuna meeting anaenda. Mimi nikamwambia sawa. So unajua sasa ameenda meeting. Nikamfuata. Like unajua sasa bwanangu ako mbele yangu. So mimi nilikaa ndo sasa Nikaenda sasa kwa hiyo place yenye niliona venye amemwambia. Kwenda naenda napata my mom with my man wakiwa pamoja, imagine kwa table moja hivi. Nikakuwa like, ah ah, huyu ni mamangu na bwanangu, ni nini mnafanya pamoja? Kwanza si wewe uliniambia unaenda meeting. Sasa bwanangu akakuwa like amestuka. So like akaanza kuniambia ati mimi na overthink. So unajua venye wanaume wanajiteteanga. Akaniambia like hapa hivi ndo alikuwa apatane na client wake. Ndo sasa akaona mamangu akiwa sasa kwa hiyo table. Sasa unajua anajua mamangu sasa unajua venye anajitetea.
Aya.
Ati ameona mama hapo ndo maana akakuja sasa washe ndo sasa wakunini washe hiyo table.
Washe hiyo table.
So unajua mimi sitaki kujipea ile stress mingi mingi. So like mi naona venye obvious naona mama kana nini bwanangu hapo. So mi naona ni kaa bradhangu pia alikuwa ananidanganya. Unajua sasa bradhangu bado ni mdogo. So mi nilikuwa naona ni kaa bradhangu ni mdogo. So jua mi sitaki hizo stress mingi juu bado napenda huyu kijana juu tulijuana naye kutoka form 3 mpaka saa hii. Sasa nikakuwa like maybe mama anashare table na
Na mama aliongea?
mamangu. Unajua sasa alianza kuniambia ati nisianze mimi as in, unajua sasa mamangu pia alikuwa analia juu like anafikiria mimi nafikiria ni kana yeye ana date na bwanake.
Hai, bwanako.
Eh, bwanangu. Yeah, bwanangu.
Yeah.
Ah, just sasa mi siku bwanangu amekuja amenielezea.
Amekuelezea umeingia box.
Yeah, nimeingia box juu ile upendo, unajua sasa pia namtrust na nampenda.
Yeah.
So kiendelea hivyo tukatoka sasa tuko home. Niko home, niko na ile stress like mom na bwanangu kweli anaweza kuwa wana date na nini mom na bwanangu. Nikaona tu pia bwanangu, yani bradhangu ni kama ananidanganya. So unajua pia sikuamini pia bradhangu hadi maneno zenye ataniambia. So ikakuwa tunaendelea bado, mi naenda job, pia bwanangu pia anaenda job. So kuna hii siku nilikuwa nimeamka as in na feel tu vibaya. Ndo mimi so unajua sasa bwanangu pia ako home. Hiyo siku alikuwa off.
Okay.
Yeah, so mimi niko home, nikaamka nikajitayarisha, so nikaenda job. Kwenda job na feel vibaya, so unajua ilibidi tu niombe ruhusa. Sasa ndo ninakuja home, nikapitia kwanza kwa chemist, nikanunua dawa. Kukuja home, nikaingia like napata mlango haijafungwa.
Hukupigia babes?
Ah ah, sikumpigia simu juu mi nilikuwa tu najua ako home. Nikakuja nikapata mbona mlango haijalokiwa. Mi
Haina kafuli?
nikaingisha tu mkono hivi nikafungua. Kufungua ndo sasa unajua mimi hadi sikuwa like hadi siku, bwanangu so unajua bado ako bedroom. Mi niliingia tu nikakaa kwa kiti na nikawasha TV nikaanza kuwatch. Ndo nikakaa nikafikiria acha kwanza niende nikaoge, ni change, nikunywe ndo nikunywe dawa ndo nilale, nitulize mind yangu.
Yeah.
So mimi naenda bedroom like sasa venye nilienda kufungua tu hivi mlango like napata mom with bwanangu, mamangu hana hadi nguo wote, like wamekaa tu hivi kwa kitanda.
We?
Nikakuwa like ah ah, ni mimi naona vibaya.
Kai.
Nikakuwa nimetoka nje nini, nikatoka nje kwanza, nikarudi tena nikachungulia.
Kuna bado bwanangu. Sasa bwanangu anaanza kuniambia ati si venye nafikiria.
Si venye unafikiria mother in law anafanya nini kwa bedroom yenu?
So ndo hapo nikaanza kusema kumbe bradhangu hakuwa ananidanganya. Like unajua pia nilichapa bradhangu juu hiyo story zenye sasa aliniambia sijui, oh, bwanangu anakujanga huko kwake, sijui wanaongea kwa simu. So unajua nilichapa bradhangu nikifikiria bradhangu ni maybe hataki nikiwa pamoja na huyu kijana. Ah, kumbe bradhangu hakuwa ananidanganya. Nikakuwa, "Mom, seriously mom, bwanangu ananiambia ati si venye nafikiria." Nikamuuliza, "Ni nini unafanya nini na mama yangu
Yeah. Na hamna nguo.
na hamna nguo?" Oh, bwanangu akaanza hapo kusema, oh, sijui ni mamangu sasa yeye ndo alianza kunini kumpea namba ile the first time wakati alipatananga, wakati mi nilimpelekanga kwetu.
Ile siku uliwapata kwa kiti.
Yeah.
Ai.
Ati sasa hiyo siku ndo ali exchange namba. Saa like nikakuwa ninalia, nasikia tu roho yangu uchungu. Juu kijana nimejuana na yeye from form 3 hadi saa hii. Unajua bado napenda huyo kijana. Unajua sasa venye sasa huyo kijana pia anajitetea, anasema sijui ati mama yangu ni yeye amefanya tu kumnini ni yeye
Alimtongoza.
alimtongoza. Sasa nikakuwa like, mamangu anakutongoza aje? Wewe mbona unajoka na mimi na unaenda bado unatongoza na mama yangu? Like unataka kumaanisha mimi na mama yangu, like unataka tu sisi wote ututongoze mimi na mama yangu, kwani huoni aibu? Ananiambia, oh, sijui nimsamehe. Mamangu bado ako hapo pia, mama ananiambia nimsamehe.
Kai. Na
Sasa ikakuwa like life yangu imekuwa hard. Mama yangu siko kwa watu wote, sikuwa nafikiria kama mama yangu atakuwa hivi.
hata ili angekuwa mtu tu mwingine wa mbali.
Yeah, imagine anachukua mama yangu, lakini just imagine kwa hizo vitu zote nilisamehea bwanangu.
Hebu ngoja kabla umsamehee. Hii siku umewapata hivi, ulikaa tu kwa hiyo nyumba?
So hiyo time nimepata mamangu. Ndio sasa unajua sasa huyo kijana pia ako like nimsamehee.
Yes.
So unajua mimi like hadi nikikaa hapo ninafikiria mimi nilale kitanda yenye mamangu amelala bado. Nikasema hapana, nilitoka tu hiyo saa. Hadi sikufikiria kupaka nguo zangu. Nilitoka tu nikaenda kwa rafiki yangu.
Yeah.
So rafiki yangu anaitwa Winnie. So nikaenda nikaanza kukaa huko, navaa nguo zake. Unajua sasa tunatoshana mwili. Nikaanza kuvaa nguo zake. So unajua sasa venye ninakaa hivi nikawa na stress, nalia. Ndio nikaambia rafiki yangu nikaa mimi nitaachana pia na nini na hiyo kazi.
Aya, unataka heartbreak tena ikuwe na kukosa kazi?
Ndo
Na wenye watu wanang'ang'ana kutafuta kazi.
sasa rafiki yangu akaniambia nisiachane na hiyo kazi, as in nisitikie shetani aingie bado kwa kazi yangu. Mi nikaendelea hivyo, nafanya kazi, nakuja pia kwa rafiki yangu naishi na yeye, ninavaa pia nguo zake. Ndo sasa like ikakuwa pia huyo kijana pia anafanya juu chini ajue kwenye mi naishi. Ndo sasa akakuja akajua mi naishingi kwa rafiki yangu. Akaanza akakuwa na like anakuja anania like anakuja. Kuna sasa siku ya kwanza saa alikuja akaniambia sijui, oh, anajua obvious mamangu alikuwa anamnini, anajua alikuwa na mama yangu, lakini anaomba tu msamaha. Ni like ako tu venye ananiambia like unajua sasa ananikumbusha pia hizo mambo za mamangu. Ananiambia nimsamehe, sijui mama yangu ni yeye alimtongoza. So unajua yeye akakuwa tu ako weak, akaitikia. Ananiambia sijui akatai pia alikuwa anaenda kwa mama yangu.
Pia alikuwa anaenda huko kama mimi sijui. Pia wakati alikuwa kwa hoteli hiyo siku pia alikuwa anapatana na mama yangu. So unajua mimi kwa zile mahasira pia sitaki kusikia stori zake. Nikamwambia atoke kwa rafiki yangu. Hataki kutoka. Like nilibidi tu tumtoe na rafiki yangu. Akakuwa like bado anakuja pia kwa job yangu. Ananiletea, anapeana gift, ninaletewa, mi sitaki. Nikakuwa like huyo kijana pia anakuja, anakuja nikaa hadi usiku. Anakuja huko home. Anakuja, mi sitaki pia kumsikiliza. So anakuja na
Na mama yako mnaongea?
Siongee na mamangu juu nisha like bidhaa pia nikitoka huko nilikuwa nimeblock pia huyo kijana.
Oh, ndio maana alikutafuta hivyo kimalenge malenge.
Yeah, niliblock huyo, nilimblock, nikablock pia mama yangu. Pia siongei, sitaki kuongea na mama yangu juu shwari mama yangu sitaki kuongea na yeye. So ikakuwa sasa huyo kijana anakuja, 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 anakuja. Ndo sasa hiyo kuna siku niliamua tu kumsikiliza. Ndo sasa tuendelea hivyo, kijana pia ananiambia sijui nimsamehe. Rafiki yangu pia ananiambia nimsamehe.
Ameomba msamaha sana.
Eh, ameomba msamaha sana. Sasa like ikakuwa rafiki yangu pia anataka nimsamehe. So unajua sasa pia rafiki yangu anataka nimsamehe. Mimi nikamwambia achane na mimi. Kuna wasichana wengine pia. Like nikamwambia pia mi nikiamua nitaenda kwa marafiki wangu wengine. No, na nikamwambia achane na maisha yangu. Bado kijana hataki kuachana na maisha yangu. So ndio sasa mi ilibidi nihame.
Ulitoka kwa huyo rafiki yako?
Nilitoka kwa huyo rafiki yangu juu sasa unajua sasa anashinda tu kuwa kwa huyo rafiki yangu.
Oh, eh.
Yeah, sasa unajua sasa ilibidi nihame niende kutu kwingine kwenye ajui. Juu sitaki kumuona. Juu sasa na imagine mimi nikirudi huko, mtu alikuwa na mama yangu pia amelala na mama yangu. So nikakuwa acha tu, sitaki.
Hutaki.
So mi nikaenda kwa rafiki yangu. Sasa nikakuwa na pia naishi pia kwa hiyo kwa rafiki yangu. So ajui kwenye naishi.
Kazi anajua mahali unafanya, kwenye unaishi ndio hajui.
Yeah, kazi anajua kwenye nafanya. Lakini hajui kwenye mi naishi. But unajua sasa pia kazi alikuwa anakuja pia. Like anakuja kazi hadi anafanya like hadi boss wangu anajam. Juu like anakuja kazi nikaa anytime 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 venye anataka. Anataka tu bado nimsamehe. Akakuwa anakuja job pia. Akakuwa pia ananifuatilia kwenye pia naenda, lakini sitaki ajue kwenye mi naishi. Akakuwa like anakuja anakaa hadi bidhaa venye anakuja anakaa mtu mwika, anakaa mtu mwenye aligonjeka hadi like hadi sijui nielezeaje venye
Ulikuwa umeanza kumhurumia, ati anakaa mtu amegonjeka.
Sasa nilikuwa naanza kumhurumia, but mi nikifikiria kurudi huko nasema a a, sitaki stori za huyu kijana, sitaki kabisa. Lakini unajua sasa ile tu ile love, I love kweli. Ikakuwa tu kijana anakuja, ndo sasa nilimsamehea.
Uli give up, uli give in, sasa uliona ameomba msamaha sana.
Eh, ameomba msamaha sana, so nikamsamehea. Nikamsamehea, nikarudi home. Bado siongei na mum. Juu bado mamangu, bado nikaniambia zile hasira ya mama yangu. Kwa all people, mama yangu. Mi nikarudi home. Ndo mamangu pia hiyo wakati akasikia nisharudi home huko kwa bwanangu. Ndo sasa mama akakuja. Mamangu akakuja akaniambia nimsamehe. Lakini unajua bado mamangu pia nampenda. Lakini hata kama mamangu pia nampenda aje, nilimsamehea tu.
Uliona hii kesi iishe tu ukuwe na amani.
Yeah, nikuwa at least na amani. Yeah, ndo sasa akili yangu at least sitaki kuzeeka mapema hivyo juu ya stress.
Okay, mi sijui nimeumbwaje, lakini anyway, si mi nitasema okay, kitu moja najua pia kubebanisha vitu kwa roho it's not important. I think the most important thing ni forgiveness and
Yeah.
kama mapenzi ya kweli hapo juu maana sasa hapa mapenzi ilikuwa, but all I know, unaweza mwambia mtu nini when it comes to venye husbands wanafaa kurelate na mother-in-laws?
Ika like
Unaona kama maybe kuleta your husband closer to your mom ilileta hizi vitu zote?
lakini unajua pia mamangu hakuwa mzee.
Hiyo time si kwani mamako alikupata akiwa mdogo?
Mamangu alinipata akiwa mdogo. Yeah. So unajua pia mamangu si mzee.
Bado ni keki.
Yeah.
We, mzazi keki. So but either way kitu naamini ni ati kunafaa kuwa na boundaries between that son-in-law na mother-in-law. Wasikuwa wanazoeana hivyo wanaongea ongea. In fact hata communication ya mother-in-law na son-in-law inafaa kuwa limited. Si ati kila saa hapa, labda wakati anakukosa kwa simu or something. So mi kitu naweza sema ni nashukuru at least umeongea, cause pia through kuongea inafunza mtu, because vitu zinafanyika mingi sana in these homes na hatuwezi jua maybe someone ata go through the same. So uko na kitu ya kusema tukimalizia?
Yeah. Lakini venye mi nitasema ni vizuri pia kupeleka kijana aone mama yako. Lakini
Ukuwe careful.
uko careful. Juu sasa mimi sikuwa naamini but
Lakini pia bwanako alikuwa fisi wewe. Anyway, ni jokes.
mi bedha mi hadi sikuwa naamini kaa bedha mtu hawezi amini kaa mamako anaweza date na boyfriend yako ama bwana yako. So mi sikuwa hadi nafikiria kama mama yani bwanangu sasa huyo bwanangu kama anaweza date huyo bwanangu.
Yeah.
So mi kenye naweza sema mkuwe careful ama bwana zenyu ama maboyfriend zenyu na
Okay. Sawa sawa. So saa hii mko happily living together?
yeah, sahii tuko happy, tulipata mtoto wa kwanza na pia tuko happy na yeye na pia mamangu pia ako happy.
Okay. Okay.
Yeah.
Hey, at least Mungu amesaidia mapenzi ilirudi na mkashikana.
Yeah, na kitu ingine ni vizuri kuforgive mtu. Iwe ni nini ama ikuwe ni kosa gani ama gani, ni vizuri kuforgive mtu.
Although ingekuwa ni wewe ulicheat hange kuforgive. Hey, hawa wanaume ambao ni ngumu. So thank you so much kwa kuongea na ubarikiwe.
Yeah.
Haya.